Hii ni time ya big story kwenye Enewz ya EATV, na story kubwa leo inamhusu mwanadada Shamsa Ford, mwigizaji wa kike kutoka Tanzania ambaye amejipatia umaarufu mkubwa sana kutokana na filamu au maigizo tayari ambayo ishafanya. Story ilianzia hivi, aliondoka kwenye FNL, yani Friday Night Live, akapiga story na Sam Misago na kupima virusi vya ukimwi live kwenye TV. So baada ya hapo Enewz ikakutana naye na kamuuliza kwamba je, mchongo wa talaka kati ya yeye na Chiddi Mapenzi ambaye alikuwa mumewe, ilikuwa inasemekana ni mumewe. Yo man, sasa sijui ameachana au vipi.
Oh my God. Ah! Ichugurunzi. Yes. Ichu. Hey.
Mara nyingi watu tunamzungumziaga baby daddy. Leo kama hutaki kabisa kumzungumzia, unataka nichukue tafsiri ya mitandao kwamba umeachana na mzee?
Muda si upo, muda unazidi kuongea na itaonyesha kila kitu. Mimi yani masuala ya ndoa tu sitaki kuyazungumzia.
Lakini uliposti sasa hivi uko single na wewe ni kati ya masingle mami ambao wanaenda kutafuta hela mjini. Kauli yako hii ilikuwa inamaanisha nini?
Nilichokiandika ndicho kilichokuwepo. Mtu aliyosoma alielewa, alivyoelewa, it's okay. Lakini kwa sasa hivi mimi sitaki kuongelea chochote kuhusu swala la ndoa.
Single mami, single mama.
Whatever it is.
Talaka tatu zimetoka.
Tuache.
Hatuwezi kuacha, tumekula pilau sisi. Tunataka tujue talaka tatu zimetoka. Kuwa mwazi kama ulivyokuwa mwazi kwenye upimaji mamangu. Mbona hivyo?
Tuache masuala ya ndoa, ni tuache tu.
Mbona swala la kupima ni kubwa zaidi hata swala hili ambalo tunakuuliza sasa hivi?
Mimi huwa napenda kujibu maswali magumu kama ya kutoka kupima, ndo na vitu navyovipenda virahisi sipendi kujibu. Kwa hiyo masuala ya ndoa ni marahisi, kwa tuache.
Chidi atuache. Tumefikia hivyo.
Kitu kingine ambacho alikizungumzia ilikuwa ni issue ya yeye kupima virusi vya ukimwi live kupitia Friday Night Live ya EATV. Je, alipata ruhusa au alimshirikisha bwana Chiddi Mapenzi? Sasa amezungumzia hiyo michongo kwenye kamera ya Enewz na vitu vingine kama hivyo. Huyu hapo mwanadada Shamsa Ford.
Lakini mwisho wa siku hauna virusi vya ukimwi. Yeah, she's safe, hana virusi vya ukimwi.
Hebu nione bwana kidogo. Huu ni mstari mmoja nauona hapa.
Yeah, hapa kuna alama tatu.
Maana yake ni nini?
Kuna C ikireact maana yake ni positive. C lazima ireact. Isipo react C maana yake kifaa ni kibovu.
Embu anza umesema kuna
Yaani C inaashiria ni control, kuadhiria kwamba kifaa ni kizima.
control, maana yake ni kwamba ndio.
Ikiapia hii mstari wa kwenye C maana yake kifaa ni kizima. Isipoapia kifaa sio kizima, maana yake ni invalid.
Okay.
Sasa ikiapia hii na huko kwenye 2 isipotokea kitu na kwenye 1 isipotokea kitu, maana yake kifaa ni kizima lakini hakuna chochote.
Okay.
Ila ikiapia kwenye C na huko kwenye 2 na 1 zikiapia au mojawapo, maana yake tayari.
Ndio. Okay.
Ila Shamsa she's safe, yuko.
Safi.
Kuhusu kumshirikisha mumeo kuja kwenye kupima namna gani?
Mambo ya ndoa tuache bwana.
Sawa, umemshirikisha mwenzako
Nimejishirikisha mimi kuja.
na kuamua ulichokiamua kukifanya.
Nimeamua mimi kama Shamsa Ford na si kwa ajili ya mtu mwingine, ni kwa ajili ya Watanzania, vijana wenzangu, wanawake kama mimi. Yeah.
Mimi naomba nikuombee ubalozi wa shirika la masuala ambayo yanapambana na masuala ya maambukizi na HIV. Nikuombee ubalozi kidogo. Ungependa kuambia nini mashirika kama hayo na unawaambia nini vijana wengine ambao pengine wengine kwenye umri mdogo tu wanaishi na maambukizi? So far kutokuwa wewe na maambukizi haimfanyi mwingine mwenye maambukizi akashindwa kuishi. Unapenda kuambia nini vijana wengine?
Kwa vijana ambao wamekutwa na maambukizi, hasa watoto wadogo au wamama vijana, kwamba haimaanishi mimi ambaye niko negative ndo naishi milele. Hapana, na haimaanishi kwamba ambaye ameathirika ndo ataishi maisha mafupi. Hapana. Cha msingi tu ni kufuatisha masharti pale unapokuta umeambukizwa kwamba unatakiwa uishi 1, 2, 3, 4, 5. Basi utaishi muda mrefu kuliko hata yule mtu mzima. Alafu kingine, kufa ni mipango ya Mungu. Hakuna kitu kinachotoa uhai zaidi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anayetoa uhai. Kwa hiyo unaweza ukawa na ukimwi na usife ukazeeka, endapo kama ukiyakubali, ukiamua pia na kuwalinda wengine ambao bado hawajaathirika. Lakini ukisema labda mimi sitaki kufa peke yangu, nataka nife na wengi, ndio hapo utapokufa na wengine. Kwa cha msingi ni kufuatia zile sheria basi. Lakini unaweza ukawa mzima ukatoka ukagongwa ukafa. Kwa hiyo Kuwa na maambukizi ya ukimwi haimaanishi kwamba ndio mwisho wako wa maisha. Kama ni mtoto ambao uko shule, kazana kusoma, itafute ndoto yako, usikate tamaa kwa sababu kisa wewe umekutwa na maambukizi ya ukimwi. Hapana, ipo siku utakuja kuwa rais wa nchi hii. Kwa usikate tamaa.
No, please.
Let me drink.
Please.
I'm not okay. Let me just drink.
Unajua kama sijakuelewa.